Jana kulikuwa kuna maadhimisho Makrina, eh?
Jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya shinikizo la juu la damu, hypertension.
Kwa Kiingereza jina zuri kweli, ila mambo yake mashinikizo,
Ako kaneno hyper ako kabla ya tension.
Hyper.
Hyper.
Hyper manake juu juu.
Ako. Acha daktari atuelezee hapo.
Doctor, hyper tension, afu kuna kutana na shinikizo la damu.
Hyper.
Mungu atusaidie sana. Karibu dokta, hebu tupitishe hapa kitaalam kidogo. Mtu anaposikia shinikizo la damu au hypertension kwenye lugha ya kitaalam, lakini kwenye mwili wa binadamu maana yake ni hali gani?
Shinikizo la damu la juu ni hali ya msukumo wa damu katika mwili kulazimisha moyo kutumia nguvu ya ziada kwenye kusukuma damu katika mwili wa binadamu. Ni maradhi ambayo yanaathiri watu wengi. Ndio maana kumekuwa na umuhimu wake kiasi kwamba dunia ikaamua kutenga siku maalum ya kukumbushana uwepo wa tatizo hili, kwamba tuna tatizo ambalo linaathiri watu wengi, linaathiri kwa takwimu zilizopo ni zaidi ya 30% ya watu wote wazima katika watu wazima ulimwenguni, kwamba lina athari kubwa, linaleta maradhi tofauti tofauti kwa zile complications, yani kuwa na shinikizo la damu kunasababisha maradhi mengine mengi. Kwa hiyo shinikizo la damu linaweza likafanya moyo kwa sababu ya hali hiyo ya kutumia nguvu ukafika hatua ukachoka ukafeli. Kwa hiyo mtu akawa na ugonjwa wa moyo ambao hauna uwezo wa kufanya kazi vizuri. Lakini pia shinikizo la damu linaweza kusababisha kiharusi, tunaita stroke. Kwa hiyo shinikizo la damu pia linaweza likaathiri macho, mtu akapata upofu, linaweza likaathiri figo, likasababisha figo zikafeli. Na kwa hiyo shinikizo la damu pamoja na kuwa linaathiri watu wengi, lakini pia ni sababu kubwa ya vifo vya mapema kwa binadamu, lakini pia ni sababu kubwa ya watu kupata ulemavu wa kutokutarajia na maradhi ya figo na vinginevyo.
Dokta, hili shinikizo vichocheo vyake huwa ni nini au ni mtu tu anapata ghafla?
Shinikizo la damu tuna aina mbili za matatizo ya shinikizo la damu kulingana na chanzo chake ni nini. Kuna matatizo ya shinikizo la damu ambayo yanatokana kwa sababu kuna maradhi mengine ambayo yana katika mifumo ya vichocheo vya mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili. Ile tunaita secondary hypertension. Kwenye hiyo mtu anakuwa labda ana shida za matezi na hormones, kwamba anatengeneza hormones nyingi zinasababisha msukumo wa damu kuwa juu na mishipa ya damu kukakamaa hiyo, au anakuwa ana shida labda ya ana shida ya figo, kwamba figo yenyewe iliharibika kwa sababu zingine, alafu ikasababisha ule control ya utaratibu wa msukumo wa damu pia ikawa imeathirika. Kwa hiyo tunaita secondary hypertension. Au amezaliwa na matatizo katika mishipa ya damu ambayo yanafanya inakakamaa. Kuna vitu kama kwenye mshipa mkubwa wa damu unaotoa damu kwenye moyo tunaita coarctation of aorta. Kuna shida ya mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye figo. Kwa hivyo vyote vinaweza vikasababisha mtu akaugua shinikizo la damu wakati wowote, hata kwa vijana.
Okay.
Mimi ni
Subiri kidogo Rama,
endelee.
Lakini mara nyingi shinikizo la damu lina kwa kiasi fulani lina uhusiano na umri kuongezeka. Kwa hiyo watu wengi umri unapozidi kwenda, unapofika umri wa miaka 35 40, mifumo katika mwili inakuwa imebadilika kidogo. Kwa hiyo ile mabadiliko ya kimfumo katika mwili kulingana na kuingia kwenye utu uzima yanasababisha taratibu za mzunguko wa damu kwenye mwili zinabadilika. Zikibadilika inatokea watu wengi tunapata shinikizo la damu. Lakini pia lina asili, vinasaba. Kuna sehemu ambayo ina katika visababishi vya shinikizo la damu ina uhusiano na asili ya watu, vinasaba.
Kwa unaweza kuwa ulizaliwa una viashiria vya hiyo hali afu vikasubiria uwe mtu mzima.
Ndivyo.
Yo, Mungu Baba.
Haya.
Rama, uko unamuuliza dokta swali.
Katika kudodosa dodosa kwangu nataka nipate uthibitisho kutoka kwake. Kuna namna inatajwa kwamba shinikizo la damu la juu linaweza kusababishwa pia na msongo wa mawazo. Kuna ukweli kiasi gani, mtaalamu?
Linaweza kusababishwa na msongo wa mawazo, ni kweli kwamba shinikizo la damu linaweza kusababishwa na msongo wa mawazo, kwa sababu utaratibu wa msukumo wa damu pia unategemea mwongozo wa ubongo. Kwa mtu akiwa kwenye hali ya msongo, katika mwili mifumo ya vichocheo vya mwili inabadilika, inakuwa katika utengenezwaji wa hali ya juu kwa muda mwingi wa siku ya binadamu. Kwa hiyo ukiwa katika hali hiyo kwamba vichocheo viko juu, basi na mfumo wa msukumo wa damu pia unabadilika, unakuwa juu. Hiyo pia inaleta shinikizo la damu. Kwa hiyo ni kweli kwamba msongo unaweza ukaleta shinikizo la damu.
Haya, Rama, kabla hujauliza swali lingine, unayetusikiliza tuko na Dr. Richard Mwinyipembe kutoka taasisi ya moyo JKIC, Jakaya Kikwete. Tunazungumzia shinikizo la damu ama hypertension. Na nataka nikuambie kwamba matajiri wetu Absa wamerudi. Wamerudi tena.
Karibu karibu Benki Nyekundu.
Piga kigeregere, benki nyekundu, benki nyekundu yo, benki nyekundu.
Piga kelele kama moyo wako mzima, hauna shinikizo.
Bonus itikia basi nyekundu. Bonus unaitikia wewe, piga kigeregere, bonus benki nyekundu, benki nyekundu yo.
Benki Nyekundu, Benki Nyekundu ndani ya nyumba.
Sasa leo tunazungumza na wale wote wanaojituma kila siku, iwe ni sekta binafsi au ya umma. Hakikisha maisha yanasonga mbele jamani, usipate mapresha pressure na mashinikizo ya damu. Nisikilize mimi nikusaidie. Benki ya Absa wanatambua kuwa maisha yana changamoto zake, kipato kinaweza kubadilika na mipango ikasogezwa mbele, na mara nyingi ndoto zinabaki kusubiri muda sahihi. Ndoto hazitaki kufa, zinatakiwa zisubiri muda sahihi, wakati wa Mungu.
Kabisa. Muda sahihi.
Sasa lakini ukweli ni kwamba muda sahihi pia hauji wenyewe, bonus unatengenezwa.
Muda wa sahihi unatengenezwa. Na wakati mwingine unahitaji wadau wahusike katika muda sahihi.
Muda sahihi unatengenezwa. Ndio, there is the right time, but you have to prepare for the right time. Sio sasa ukae tu nasubiria. Ndio yule mchungaji alisema mnasubiri, mmekaa ndani mnasubiria wachumba waje wagonge hodi, kuna maklina humu, nataka vaa, pendeza, nukia, tembea, hata nenda sokoni. Walau basi iwe rahisi ya kuone.
Na hata wakati sahihi ukifika, lazima kuna mdau ambao utashirikiana naye, kwa mfano Benki Nyekundu
Benki nyekundu.
Ndio hivyo, yani maana yake yani ndio jiandae, tafuta tafuta.
kwenye wakati sahihi, ndio jiandae.
Milioni 2.
Sasa Absa wamekuletea nafasi ya kipekee ya kujisogeza karibu na ndoto zako. Wanakuambia hivi, wameboresha mikopo yao ili iendane na maisha yako ya kihalisia. Sasa hivi unaweza kupata hadi milioni 200 ukiwa na unafuu mkubwa wa marejesho kwa muda wa miezi 120. Rama, miezi 120 ndo miaka mingapi?
Miaka 10. Unavuta.
We, si kijana huyo kabisa, naweza kukopa mwanangu ana mwaka mmoja.
Wewe. Kabisa.
Narudisha taratibu taratibu mpaka ametimiza miaka 10.
Basi tukakope Absa.
Ndio.
Unatengeneza mafaida kama yote.
Nyia watu wana moyo, wana moyo safi ambao hauna shinikizo.
Mchezo. Hawa Absa hawa. Hawa Absa hawa wamekuja kuinua watu.
Wana moyo mzima wenye afya. Daktari anacheka. We, maamuzi kama lazima una moyo mzima, hauna shinikizo.
Hauna shinikizo.
Au shinikizo hilo mbaya, kwa sababu tunafahamu mara nyingi benki zinajiangalia zenyewe, marejesho makubwa, hakuna grace period, ukikopa muda ni mchache, unajiuliza narudishaje hii pesa kwa miaka hii.
Bwana. Absa.
Miaka mingapi hapo?
Jamani, narudia tena, unaweza kupata hadi milioni 200 ukiwa na unafuu mkubwa wa marejesho kwa muda wa miezi 120 sawia na miaka 10. Nguvu ya mkopo huu haipo tu kwenye kiwango cha fedha, bali namna unavyokuwezesha kutekeleza mpango wako kwa urahisi. Sasa jiulize, na kwa nini imekuwa kwa nini umekuwa ukihairisha? Yani, what's keeping you waiting?
Kuna ahirisha mipango yako, plani zako, biashara ile ambayo umesema unataka, ama ushaanza biashara yako unataka kuipanua.
Unataka kuna mtu anataka kununua nyumba, kuna mtu anataka kumaliza nyumba. Kwa nini umekuwa unahairisha?
Nilikuwa naahirisha.
Unakaa kwenye pagale, unaendelea kupanga.
Hela.
Kwa nini?
Jamani.
Mchawi hela.
Absa.
Sasa kuanza au kukuza biashara, kwa nini uko hapo hapo kila siku? Mark Cleaning Agent iko pale pale.
Nini?
Kwa nini uendelei?
Wilmark Clinic, so
Wilma, kwa nini hamna makao makuu?
makao makuu yapo.
Kwa
Makao makuu makumbusho hapo.
hayana kiwango.
Ana staff 7 toka mwaka 2003.
Eti mbona una branch?
Mpaka nini staff wanaenda 12.
Kwa nini una branch Dodoma? Kwa nini una branch Dodoma?
Dodoma branch inakuja soon.
Una hela sema. Usiweke suni ndo na sasa
Ila kwa nitaenda Absa aweze kunipatia
Kwa nini hujaomba tenda za kwenda kusafisha Jakaya Kikwete Cardiac Institute?
muone vifaa hana vya kutosha, mashine zile.
pia nasubiria tena kutoka kwako Caesar.
Oho. Haya jamani.
Benki Nyekundu iko hapa milioni 120.
Benki Nyekundu nitaenda kuwaona.
Unajua kuna benki na kukopesha afu anataka hela yao kesho,
Benki Nyekundu.
Sasa
Benki Nyekundu sisi kama Wilmark tutaenda
kama vile
unaona Makrina anavyosema vinakuja, yani manake baadaye.
kuwaona.
Baadaye.
Lakini as soon as possible, kwa sababu Benki Nyekundu wako hapa na nimeona hiyo fursa ya miaka 10 na ninataka kukuza biashara yangu.
Hizo baadaye. Hizo baadaye. Hiyo uliozoea hiyo baadaye.
Benki Nyekundu mimi nitakuwa mteja wao.
Wewe Makrina wewe.
Mambo
Chukua mkopo kule kwako kukubwa sana.
bonus.
Unajua ni kimbilio la wengine.
Mambo ya baadaye, mambo ya as soon as possible.
Ni sasa hivi
Benki Nyekundu imesema anza leo sasa hivi.
ndio ninaenda, nikitoka kwenye kipindi hapa naenda Absa Bank na wafuata sisi kama Wilmark, nawaambia bwana, hebu nipeni kwanza hapo hata 10M kwanza.
Haya jamani, huu sio mkopo kawaida, ni nafasi ya kufungua milango ya hatua inayokufuata kwenye maisha yako, lakini pia ni njia ya kujisogeza mbele. Benki ya Absa ni mshiriki wako wa kuaminika katika safari yako ya maendeleo. Absa 500 tena. Ukiwapa miaka 5 unawafeli miaka 500 tena. Jamani, piga simu ya bure kabisa kuomba mkopo 0800750078. Naomba muwe makini. Mmesikia kuna mikopo mpaka milioni 200. Chukua pen na karatasi tafadhali. 0800750078. Omba mkopo leo au tembelea tawi la Absa lililoko karibu na wewe. Kwa nini tunakwambia benki nyekundu? Kwa sababu yenyewe ni nyekundu na maandishi yake ni mekundu na weupe kidogo. Kwa hiyo huwezi kupotea. Maneno ni Absa, ABSA. Herufi hizo ni 1 2 3 4.
Kabisa.
Absa Bank. Tembelea tawi lolote, jisogeze leo, stori yako ina thamani. Twendeni tukakope sehemu zinatufikiria, zina utu na utulivu na ukarimu.
Kabisa.
Sio unaenda kukopa benki mpaka zinakupa shinikizo la damu. Haya, tuko na Dr. Richard hapa. Mwenyewe ametabasamu alivyosikia hapa nimesema hapa tukikopa hamna shinikizo la damu.
Mimi
Na ndio changamoto. Madeni yanasababisha mashinikizo ya damu. Uongo dokta?
Ni kweli.
Madeni, marejesho, vikoba,
Dhuru. Dhuru. Kuna maswali
Madeni yasiyo rafiki lakini.
kausha damu ya dokta.
yametumwa lakini kwa sababu ya muda. Kuna maswali lakini sasa katika hali ya kawaida, kwa sababu tuulize kitu ambacho kipo kinatumiwa moja tu ambalo katika majumuisho na maili imenijia.
Mpatie hata moja basi.
Kuna msikilizaji mmoja hapa ameuliza, lakini naliongezea vileo, utumiaji wa vileo na sigara kwa kiasi gani unaweza kusababisha matatizo ya moyo na hasa shinikizo la damu la juu?
To nani huyo? Mtindo wa maisha huo. Dokta, unaathirije? Unawezaje kusababisha shinikizo la damu? Namna tunaishi siku hizi, pombe, sigara.
Pombe na sigara.
Ya vileo vinasababisha kwa kiasi kikubwa shinikizo la damu. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa ile kemikali ambayo iko kwenye kileo kwa wakati ule ambapo mtu ametumia kileo, huwa pressure inapanda kwa kiasi fulani. Lakini mtu ambaye anakunywa pia kidogo inakuwa shida kwa mtu ambaye tayari anaugua shinikizo la damu kuweza kucontrol kiwango cha ile pressure kushusha kwa kiasi ambacho kinahitajika. Kwa hiyo tunashauri unywaji usio wa kupitiliza, lakini pia matumizi ya sigara pia na yenyewe pamoja na kwamba yanahusika na kuleta shinikizo la damu, lakini sigara ina madhara mengi kwenye mwili.
Mengine.
Kwa hiyo huwa na hasa kwenye shida za moyo pia. Kwa hiyo huwa hatushauri mtu atumie sigara.
Kwa kumbe naweza nikafanya kitu kikaleta shida zingine ambazo hizo shida zingine zikachochea shinikizo baadaye.
Ndivyo, lakini sigara ina madhara mengi, hatushauri mtu kutumia sigara.
Daktari, katika maisha ya sasa ambako watu tunasema tunaenda less, kukosa usingizi hasa kwa watu ambao tunakaa mjini, wengine wako wanafanya kazi za usiku, night shift, kunachangia namna gani katika swala zima la pressure?
Kwa hiyo pressure visababishi vyake ni vingi kama tulivyosema kwamba kuugua pressure kwa kiasi fulani tumesema kunahusiana na umri, Mabadiliko ya kiumri.
Mm.
Mm.
Lakini pia mtu anaweza akaugua pressure kwa sababu ya maisha, mtindo wa maisha ambao tuna, kama hivyo unywaji wa pombe wa kupita kiasi,
Mm. Mm.
Mm.
kukosa muda wa kupumzika,
Mm.
Mm.
kwamba muda mwingi unajipa mzigo, mambo mengi unafanya, unakosa muda wa kupumzika, unalala masaa machache, hiyo pia inaweza ikachochea kuugua shinikizo la damu.
Mm.
Lakini pia kuto kufanya mazoezi,
Mm. Mm.
Mhm.
pia hiyo inasababisha shinikizo la damu.
Mm.
Kuwa na uzito wa kupitiliza,
Mhm.
Mm.
unene wa kupita kiasi pia inaleta shinikizo la damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashauri na ndio maana tupo kukumbushana kwamba na dunia imekuwa na siku kama ya jana
Mm. Mm.
Mm.
ya World Hypertension Day, ni kwamba tuna tatizo la shinikizo la damu na kwa kiasi kikubwa tunaweza tukabadilisha mtindo wetu wa maisha na kupunguza ile uwepo wa shinikizo la damu katika jamii yetu na kuingiza serikali katika gharama na wewe mwenyewe pia kwenye gharama ya kujihudumia.
Tarehe 17. Mm. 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 Dokta, shinikizo la damu likijulikana mapema linatibika?
Kutibika, hicho ni kitu cha muhimu sana, swali muhimu sana, kwa sababu tumekuwa na tatizo la mapokeo kwenye jamii yetu kwamba watu wengi hapendi kuambiwa ana shinikizo la damu au ana maradhi fulani ambayo ni hasa makubwa makubwa.
Mhm. Mm. Mm. Makubwa makubwa. Mm.
Lakini kama tulivyosema, kuna sehemu ambayo unapata shinikizo la damu si kwa kutaka, ni kwa sababu tu kuna mabadiliko ya kwenye mwili ambayo yanakufikisha kwenye hatua fulani, lakini pia na mtindo wa maisha, labda una kazi ambayo kwa wakati fulani ina demand nyingi kiasi kwamba unaweza ukajikuta umepata shinikizo la damu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo taarifa ya kwanza, watu wa mapokeo kwamba una shinikizo la damu kwa jamii yetu, hasa kwa vijana, ni tatizo, kwamba mtu anasema mimi sijawahi kuwa na pressure, mbona sasa hivi
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
nimetokea wapi?
Mm.
Mm.
Ndio maana tunakumbushana kwamba pressure inaweza kumpata mtu yeyote.
Mwingine anakuambia mimi babangu wala mamangu hakuna ambaye amewahi kuwa na
Ameugua
Kwetu haipo hiyo.
pressure.
hiyo kitu, inaweza kupata mtu yoyote.
Kwetu haipo.
Mm.
Mm.
Na mara nyingi ukishafika umri kama tulivyosema, ukishafika umri wa kuanzia miaka 35 unaweza ukaanza kuugua shinikizo la damu. Kwa hiyo ni kitu cha kupokea kwamba mtu yoyote anaweza akaugua.
Mm.
Ukishaanza kuwa mtu mzima, nafasi ya kuugua shinikizo la damu ni kubwa.
Mm.
Lakini taarifa nyingine ni kwamba shinikizo la damu si ugonjwa ambao unapona moja kwa moja, ni ugonjwa sugu kama ilivyo sukari na mengine.
Mm.
Kwa hiyo ukiugua shinikizo la damu, maana yake utalazimika kutumia dawa katika siku zote za maisha yaliyobakia
Mm.
Mm.
ambayo Mungu amekujalia.
Kwa hiyo tuna maintain.
Lakini taarifa nzuri ni kwamba nafasi ya mtu ambaye ya kuishi kwa mtu ambaye ana shinikizo la damu anayekunywa dawa na ambaye hanywi dawa, yule ambaye hanywi dawa ana nafasi ya kufa kabla ya umri aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye anakunywa
Mm. Mm.
Anatumia dawa.
dawa.
Mm.
Kwa hiyo tuna advocate kwamba ukigundulika una shinikizo la damu, jambo la kwanza ni kupokea, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kubadilisha historia, kwamba ukishaugua shinikizo la damu umeshapata ule ugonjwa, ni lazima uwe unatumia dawa, kwa sababu dawa itakuepusha kupata madhara ambayo yanatokana na shinikizo la damu.
Mm. Mm.
Mtu anayekunywa dawa hawezi, nafasi yake ya kupata stroke ni ndogo.
Mm.
Mtu anayekunywa dawa nafasi yake ya kuugua figo ni ndogo.
Ni ndogo sana.
Kuna taarifa au mapokeo huku kwenye jamii yetu, watu wanasema hizi dawa nikizitumia muda mrefu zitanidhuru, zitaharibu figo zangu.
Mm.
Lakini ni ukweli kwamba kunywa dawa kunazuia kuugua figo kuliko kutokutumia dawa.
Kutokunywa dawa.
Mm.
Kwa hiyo yeah.
Dokta, asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.